Wazungu wanasema disability is not inability. Wana ulemavu lakini wakisaidia wanaweza, ni vile jamii itakavyowatukua.
Unaweza ndio.
Sasa mimi muhimu kukuita ni kuwa kila siku tunaimba yatima, yatima, yatima.
Allah. Yatima.
Nikauliza, Mwenyezi Mungu hakutaja walemavu? Sijasikia darasa ya watoto wanaoishi na ulemavu.
Ndio, ni kweli mama, maana sisi sote tunaishi katika jamii moja na jamii hii kutoka tuinukia pia sasa tusikii haya mambo yakitajwa. Ndio maana juzi nikikuuliza tena mama, nimesahau wewe ni yule mama mayatima, nimetaja mayatima, ukaniambia hamjui wengine nyinyi ila mayatima. Umesema kweli mama. Kwa hivyo nikisema kuwa ni jamii iliyosahuliwa sijakosea.
Hujakosea kabisa.
Ni jamii iliyosahuliwa.
Hawa watoto wa wenye ulemavu wamesahuliwa kabisa, wamesahuliwa. Sasa mimi ningependa tufanyeni bidii, jamii yetu iwaelewe hawa watoto na wasifungiwe majumbani.
Ndio. Ndio, ndio. Aitwa nani huyu jina?
Muhammad,
Muhammad. Muhammad. Muhammad.
naona haja huyu haja za maanake amfungiwa nyumbani, alikuwa amfungiwa na kamba tena.
Tayeb. Huyo?
Sasa unaona sisi mpaka atakapokuwa trained, mpaka atakapozoea itachukua miezi kidogo, ameimprove.
Ndio. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Lakini sasa tunataka kwenda kuangalia nyumbani, je, bado wamfunga kamba? Je, wanafanya yale tunayozungumza?
Ndio.
Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baada. Alhamdulillah, tuko katika baraza letu la Boli la Kahawa, na leo imetujilia fikra kuhusu mandugu zetu wale ambao wamesahauliwa na jamii. Tukisema hivi tuamaanisha ya kwamba wamesahauliwa na nyanja zote za kijamii. Tukija kwa upande wa mashehe wamewasahau, hatusikii kuwataja. Tukija kwa upande wa viongozi wa kiserikali utaona pia wamesahaulikana. Nao ni wale watoto ambao kwamba tunasema kuwa akili zao ni taakhira ama walemavu wa akili. Hatupendi kuwaita hivyo, lakini ndivyo ilivyo. Mara nyingi vijana kama hawa tukiwaona mabarabarani au kwenye maskani zetu, basi huwachukua tukawacheza na wao au tukawachezea wakatutekesha, thumma baada dhalika tukawatupilia mbali. Lakini tukiangalia katika maeneo mengine, katika maeneo ya nje ya nchi hii ya Kenya, ukiangalia uzunguni kule, wanachukuliwa vijana kama hawa na wakafundishwa mambo mbalimbali, wakapewa taalim kiasi ya kwamba mpaka wakaweza kufanya mambo makubwa na kuweza kushikilia nyadhifa mbalimbali za kuwafanya wao wawe ni wenye yani kuboreka kiakili na kila kitu. Kwa hivyo hili ndilo swali ambalo kwamba twalizungumzia katika siku ya leo, na mimi naweza kusema ya kuwa mazungumzo haya ni message twawapelekea yani wakubwa wa elimu au wale mawaziri wa elimu pamoja na viongozi wa kiserikali na viongozi wa kidini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kama alivyozungumza ustadh kuhusu hawa watu waliokuwa kidogo na upungufu wa akili, jamii imewasahau na serikali pia imewasahau, na sisi kama jamii ya Kiislamu pia tumesahau kama kuna watu hao ambao wanataka msaada mkubwa. Sisi tumekaa sana tukiangalia mambo ya mayatima na watu wengine maskini kusaidia, ambapo ni sawa na tumeamrishwa hivyo, lakini pia hawa wanahitajia usaidizi zaidi, na tunaomba kama inawezekana kwa serikali ya kaunti ama serikali kuu ama kama mashekhe na maustadhi watakuja pamoja, kuwa kuwe na pahali facility ambayo itaweza kuwasaidia wale, kuwapa elimu zaidi na kupata ajira katika sehemu nyingine kama watu wote wengine. Shukran wa barakallahu fikum.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kama alivyosema ndugu zangu Ustadh na Khalid, kwa hawa watoto walemavu wa akili wamekuwa neglected, yani wamesahauliwa kwa upande wetu wa jamii ya Kiislamu. Na kweli kwa sababu yataka serikali kuu na serikali ya kaunti yaangalie kama walemavu wengine wa viungo na nini, Sababu hawa watoto pia wanataka walimu. Kuna walimu ambao pengine wanasomea kazi kama hizi za kuwaangalia hawa watoto, na ma centers yafunguliwe ili hawa watoto at least wapate kuwa yani hawakutengwa yani katika upande wao ulemavu wa akili. Kuna facilities za specialist nini zifunguliwe at least wapate kupelekwa watoto kama hawa. Hii ni idea nzuri ustadh alivyoileta hii topic, watu waijue kuwa pia kuna walemavu wa akili ambao wataka kusaidiwa. Shukran.
Kwa hili jambo wallahi, wakiwa waweza kuangaliwa, si kupenda kwao wao, bali kuna vitu kwenye kichwa, brain, ambazo vitu fulani vinakwenda slow na reaction ile yeye anataka kufanya, lakini wakiwa wataweza kupata mahali kama kufanyishwa mazoezi, activities, wao wataweza hata ile pia kucatch up na kile kichwa, kwa sababu yuwatamani kulishika lile boli, lakini kulifikia na mkono inakuwa ni shida. Na inshallah Mwenyezi Mungu kwa vile twalitaka hili jambo kuwafanyia ndugu zetu hawa, Mwenyezi Mungu inshallah atawezesha.
Kama alivyotangulia kusema wenzangu, ndugu zangu, kusikamana na ndugu zetu ambao wametengwa katika society upande wa special needs. Kunazo hizi skuli ambazo ni special schools. Inshallah kama kutakuwa na institution ambazo zinaweza kuwasaidia, wachukuliwe mitaani, wapelekwe mashule kama haya, waweza pata skills, waweza pata masomo na wao pia wakajiendeleza inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah. Na kwa jambo hili leo tulolizungumza inshallah tulitilieni mkazo. Hawa ni ndugu zetu, na tusiwaache nyuma inshallah, bila taufiki. Shukran.
Kama ndugu zetu walivyotangulia kusema kwamba wale watoto ambao kwamba ni special needs wanataka care kubwa sana, na si mapendeleo yao, na kuna wazazi ambao kwamba ni mtihani Mwenyezi Mungu ashawapa watoto kama wale, na wale watoto watakana care ambao kwamba ni hali ya juu sana, kwa sababu leo ukiangalia si kwa kupenda kwao, lakini tayari washakuwa ndani ya dunia, na lazima kwamba waangaliwe vizuri na serikali itoe vitengele kama hivi ili watoto kama hawa wapate mustakabali mzuri, kwa sababu pengine kuna watoto wengine waweza wakafundishwa kitu wakawa ni cha kufanya na wakaweza kidogo kufanya. Si kwamba wale watoto wawe wachukuliwe wawe wenye kudharauliwa ama ni wenye ambao kwamba sio kutolewa vizuri. Kwa hivyo sisi twaomba serikali kuu, serikali ya kaunti iangalie pia kuhusu wale watoto ambao kwamba ni special needs, kwa sababu wengine huenda wakawa pia wakubwa na wazazi ni mitihani saa nyingine huwatokezea. Kwa hivyo na kulingana na ule ambao kwamba upungufu wa akili zao, haitukulii kwamba ni wachukuliwe basi watengwe na jamii. La, ni lazima wawekwe karibu na jamii, waoneshwe upendo na jamii, ili watu wapate kuonea imani na huruma na kuangalia.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.